Alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amin.
Kiukweli sio kwamba tunaigiza, ila inatia uchungu sana, yaani inatia uchungu mno. Yaani usione wana Simba tumekutana hapa ukafikiri tumekutana kwa heri. Hapa tumekutana kwa shari. Yaani wale wote wanaojua kwamba wana Simba labda tumekutana hapa, tumejaza maiki hapa, na siku ya leo, siku adimu, siku ya Ijumaa, ambapo Muislamu anatakiwa akitoka kufanya ibada awe ameenda kutafuta riziki au ametulia sehemu iliyokuwa tulivu akila basmati. Lakini leo wana Simba tumetoka Ijumaa, tumekutana hapa kwenye tawi la Mpira Pesa. Inatia uchungu Simba yetu. Yaani inatia uchungu mno. Yaani sasa tunataka turudi kule kwenye Simba tunayoifahamu sisi. Simba ya miaka 93 kurudi nyuma. Tunarudi kwenye kacha yetu sasa ya kutengeneza Simba yetu tena upya. Yaani kiukweli inatia ghadhabu. Yaani inatia ghadhabu. Na sio kwamba tunayafanya haya, tunayafanya tu kwa ajili ya matokeo ya juzi tu tuliofungwa na Azam au matokeo ya hizi mechi za klabu bingwa. Simba kufungwa mechi mbili mfululizo katika ligi ya klabu bingwa ni vitu vya kawaida. Tushafanya hivyo na tulishafuzu. Na mpaka sasa hivi tunapokuambia hatujakata tamaa. Isipokuwa tunachojiuliza sisi, au kufungwa na Azam goli mbili kwamba eti Simba ndio tunakuja ukifanya hichi tunachokifanya. La hasha. Tumeangalia misimu yote hii minne kuelekea huu wa tano. Kuna dalili inaonekana kabisa, inawezekana na msimu huu tukifanya masiala tunaenda kupotea tena. Ndicho kinachotupelekea sasa turudi kwenye uhalisia wetu wa kuitafuta slogan yetu ya Simba nguvu moja. Simba slogan yetu imepotea. Na hii iko wazi. Ukiona mpaka kiongozi wa juu, kiongozi wa mwisho, yani top level of leader, anaongea maneno kama yale aliyoongea, ndiyo aliyotushtusha kwamba kuna nini ndani ya uongozi wa Simba. Na sisi tunafahamu kwamba Simba ikikaa katika slogan yake ya Simba nguvu moja, huwa mara nyingi hatushindwi na jambo, huwa hatutetereki, huwa hatupotei. Yaani ndio Simba ilivyo. Hatushindwagi na jambo tukikaa katika slogan yetu. Lakini tunaona kabisa kwa dalili tunazoziona, ina maana there are something behind the scene which cause Simba to fail katika mipango yake. Hilo liko wazi na ndicho kinachotupelekea hivi. Haiwezekani usajili tulioufanya wa kikosi chetu, wale waliobaki na hao walioingia sasa hivi, kwa ubora wa wachezaji tuliokuwa nao, Simba leo tunapata matokeo haya ambayo tunafanya nini? Hatukuyatarajia. Sisi tulishafungwa na Uloya Athletic Club msimu wa 23-24, tukaja hapa tukapigwa tena Jumatatu hapa na Raja Casablanca. Lakini je, timu ilichezaje? Timu imecheza vipi? Na baada ya hapo kilitokea nini? Lakini leo Simba tunafungwa na timu ambayo unaona kabisa yani uwezo wa kumfunga hata goli 4 pale pale nyumbani kwake tunao. Na dalili zote zinaonyesha kabisa kwamba Simba ina uwezo wa kufanya kupata matokeo hapa. Lakini magoli kuingia hayataki. Wachezaji wanacheza kama vile hawako uwanjani. Na inawezekana unaona kama wanafanya kusudi, lakini si la hasha. Wachezaji, mpira ni ajira muda mfupi. Mchezaji hawezi akafanya kusudi, especially katika mashindano ya kimataifa. Mchezaji atafanya kusudi kwenye mashindano ya ndani, lakini mashindano ya kimataifa kule ndo anajua kabisa Mayele amepata ugali mkubwa kupitia mashindano ya kimataifa. Kina Jose Luis Miquissone wamepata maisha bora kwenda kuchezea National Rally kwa sababu ya mashindano ya kimataifa. Pape Ousmane Sakho amekwenda Ulaya, ameuzwa na Simba kwa sababu ya mashindano ya kimataifa. Mchezaji hawezi akafanya masiara, lakini kilichokuwepo leo mbaya zaidi, hata uwanja wetu, uwanja ambao umejengwa kwa niaba yetu sisi 2003, tunatoka kucheza na Zamalek, Mkapa anatukuta airport pale tumejazana, anauliza nini, anaambiwa Simba wamefanya mambo yao huko Misri. Mkapa anasema nitawajengeni uwanja. Uwanja uliojengwa kwa niaba yetu sisi, leo uwanja umegeuka moto kwetu sisi. Uwanja ambao ulikuwa ni chungu cha moto kwa wapinzani, sasa hivi umekuwa chungu cha moto kwa Simba yenyewe. Simba sasa hivi tuna mechi ya sita, hatujawahi kupata matokeo. Matokeo ya mwisho pale tumepata kwenye klabu bingwa mechi ya Jwaneng Galaxy. Mpaka leo uwanja umekuwa mgumu kwetu.
Msimu huu tumecheza mechi mbili pale bila matokeo na mechi ya tatu bila matokeo. Na haya mbaya zaidi imehamia mpaka kwenye ligi na ubora wa kikosi tulichokuwa nacho. Lakini leo Simba tunaiona kama hivi ilivyo. Lakini mimi ninawaambia wana Simba, mpira sasa hivi umehama. Kila siku nawaambia wana Simba, mpira umehama, umetoka kwenye utani wa jadi, mpira umekuja kwenye uadui. Yaani mpira sasa hivi umehamia kwenye uadui. Yaani mtu yuko tayari akuharibie wewe afu ajijengee kwake. Ndio mpira sasa hivi ulivyo. Tofauti na zamani kwamba wewe unacheza mechi zako na sisi tunacheza mechi zetu, tukutane wapi? Kimataifa. Lakini leo sasa hivi mpaka kimataifa watu tunaharibiana. Kwa hiyo sasa sisi dalili zote tumefanya nini? Tumeziona. Tunawaambia hamtowaona mashehe mnaowajua nyinyi, mliowazoea kuwaona wanaokuja kusoma visomo vya Simba. Utowaona, utoona mganga wa aina yoyote, utoona. Watu wote wanaokuja kufanya hivi visomo ni watu ambao wanatoka sehemu mbalimbali. Watapandishwa watu ndege, watapandishwa watu meli, watapandishwa watu mabasi. Watakuja katika kisomo hichi tarehe 22. Kwa hiyo wewe mwana Simba, kuanzia tarehe 15, ukiweza hata leo hii unapoisikia clip hii, anza ibada ya funga kuelekea kwenye nini? Kwenye dua hili katika kuikomboa nini Simba yetu. Simba inatuumiza. Hebu fikia mtu kaipiga na chupa ya Pepsi, TV yake inchi 75, goli la pili anakuambia. Sasa huyo ameharibu TV, watu wanaopoteza roho zao, watu wanakufa, watu wanaparalyze, watu wanapata mastroke kwa sababu ya Simba. Lakini yote kutokana na nini? Kutokana na sisi wenyewe. Simba sasa hivi tumetoka kwenye slogan yetu ya Simba nguvu moja. Sasa hivi hatuna kabisa huo umoja. Na mimi na uhakika Simba ikirudi katika slogan yake ya Simba nguvu moja, huwa haishindwi na jambo. Lakini kwa sasa hivi Simba hatupo kwenye slogan yetu ya Simba nguvu moja. Na dalili zote wana Simba tumeziona. Wenyewe kwa wenyewe, viongozi waliokuwa madarakani na ambao wapo madarakani wanafanya kuvutana. Na hii imesababishwa na vipato. Simba ilivyokuwa haina vipato vya hali ya juu, mbona haya yalikuwa hayapo? Vita ya uchumi ni mbaya. Sasa hivi tuko kwenye transformation. Simba tulikuwa tunaizungumza nyuma sio Simba hii. Simba hiyo mkataba unakuta saa nyingine imeingia mkataba mkubwa milioni 200 300. Sasa hivi mkataba wa Simba wa jezi tu peke yake ni bilioni 6.8. Mkataba wa kifuani bilioni 6. Kwa hiyo wana Simba tunatakiwa tuwe na tahadhari. Hii timu ishaingia kwenye nini? Kwenye vita ya kiuchumi. Tukifanya masiara tunaipoteza Simba yetu. Sasa sisi kwa sababu tunajua kabisa, sawa, sisi tunaanza na wandani. Mimi naamini tunaanza na wandani. Sawa, kwa sababu mchawi anayekuloga ni yule anayekujua. Sisi tunaanza na wandani, humu humu ndani, kama alivyosema mwenyekiti wa bodi kwamba kuna watu humu humu ndani tukifungwa wanafurahi, maana yake anawajua. Sasa kwa sababu hawataki kuwataja, sisi tunaenda kumshtakia Mwenyezi Mungu. Si hatuendi kuomba dua. Yaani hilo watu wanatakiwa walifahamu. Hatuendi kuomba dua. Sisi tunaenda kumshtakia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dua kila siku tunaendelea kuomba, sawa, kuelekea kwenye timu yetu. Kwa sababu spiritual value is better than anything. Na wewe mwana Simba uliokuwepo mkoa wowote, sawa, hata kama hautokuwepo hapa Dar es Salaam, hakikisha tarehe 22 na wewe unakuwepo spiritually katika kuiombea nini? Kuiombea Simba yako. Mimi sina mengi ya zaidi, lakini kikubwa Simba inatuumiza na hao watu wanaosababisha tuyapate haya maumivu. Mimi ninatumaini kabisa Mungu anasikia dua kuanzia leo. Yaani hichi tunachokitarajia na hichi tunachokinuia. Wewe mwana Simba yoyote, nuia, funga kuelekea tarehe 22 kwenda kufanya nini? Kufanya kisomo hichi kwa ajili ya kuiombea Simba yetu ili iweze kufanya vizuri na kuwaadhibu wale wote ambao wanashiriki katika kuifanya Simba sawa ikae vibaya na ifanye vibaya. Sisi tunaamini tuna kikosi bora, tuna wachezaji bora kuliko timu yoyote hapa Tanzania. Na ndio maana mpaka leo hii unakuta striker wetu ana goli 3, mabeki wana magoli, lakini mwisho wa siku sasa hivi mabeki walianza vizuri. Mpaka mechi ya tatu mabeki wana magoli mawili mawili mpaka klabu bingwa. Lakini sasa hivi sio beki tu kufunga, hata mafuadi sasa hivi wanashindwa kutumbukiza nini? Kutumbukiza mpira kunyavu. Kwa hiyo kikubwa wana Simba tuwe makini, tarehe 22 tunaelekea kulisoma dua hili. Na mimi na uhakika wana Simba tuko milioni 20. Wakipatikana hata watu 500,000 Tukamshtakia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mungu anaenda kujibu maombi yetu. Na dua sio lazima usome Kiarabu, sio lazima usome Kilatini. Dua lugha yoyote Mungu anachukua. Soma Kinyakyusa, soma yani kwa lugha yoyote wewe muombe Mungu tu. Kwa hawa watu ambao wanaikandamiza Simba, kwa hawa watu ambao hawaitakii mema Simba, na Simba ifanye vizuri. Mimi sina la zaidi, mengi wameongea kaka zangu. Alamsiki bin Nur.